Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Getini hapo. Ehe, barabara. Safi sana. Ehe. Malizia hiyo ya tatu. Ulaleki. Hatoki mtu hapa. Ya tatu malizia hapa. Ehe. Hapo. Ehe, hapo. Getini hapo. Ehe, barabara. Safi sana. Ehe.
Yes, kama inavyoonekana katika video yetu, huyo ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club akiwa anapasua nazi nje ya uwanja wa Taifa, yani uwanja wa Mkapa, ambapo ifahamike siku ya kesho tutakwenda kushuhudia mchezo wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utaweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs. Lakini kwa upande mwingine Simba waliweza kupoteza mchezo wa kwanza kwa bao 4-0. Kwa hiyo kila mtu anahitaji kutumia mbinu mbadala ili kuhakikisha kwamba timu ya soka ya Simba inapata bao 5-0 ili iweze kusonga hatua ya nusu fainali. Ndiyo maana tumemwona huyu kijana ambaye jina lake halikuweza kufahamika, basi ameweza kupita eneo la uwanja ambao utatumika siku ya kesho kuchezea ile hatua ya robo fainali majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, na ameweza kupasua nazi. Ukimwangalia kwa makini kama anadundisha kitu chini, basi ni nazi alikuwa akizipasua, kuashiria kwamba siku ya kesho basi timu ya Kaizer Chiefs itakwenda kufungwa mabao mengi. Lakini ukiachana hiyo, basi baada ya muda mfupi unajua kimemkuta nini kijana huyu kama inavyoonekana
Simba hao. Yaani kuna kitu fulani amefanya, kuna kitu fulani kafanya. Yaani tukio limekataa, ina maana hawa mganga wameshindikana. Wazulu bwana, wazulu sio watu.
Tena kwa mbele hapa, huu ni moja ya vijana ambao wameweza kukamatwa kwa tukio ambalo alikuwa akilifanya, basi ameweza kukamatwa na umati wa watu wengi, ikimuonyesha wanampeleka sehemu za vyombo vya usalama, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine watu wengine wameweza kuchukizwa na kitendo ambacho kijana huyu ameweza kukifanya. Kama ulikuwa nasi sambamba, umeweza kutufuatilia na umeweza kutuangalia mpaka tunamaliza sakata hili, tuambie kwa upande wako kitendo ambacho amekifanya kijana huyu cha kupasua nazi mchana kweupe, akiashiria kwamba ana uchungu na Simba Sports Club, anatamani kuiona Simba ikifanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi tukio hili? Kwa sababu ni tukio ambalo limeweza kutrending katika masuala ya michezo, ikiwa siku ya kesho Simba Sports Club wanaelekea kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Kaizer Chiefs. Dondosha maoni yako, unaongelea vipi sakata hili? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusitu ni usubscribe video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.